Tukaenda kulipia chumba siku moja, tukaenda kulala, tulitandika mkeka tukalala. Matukio ni mengi. Kuna wakati tulikuwa tumelala siku moja saa 11 alfajiri, simu iliita, akaipokea, akuongea kitu, akaikata. Nikamwambia hiyo simu mbona unaikata? Akaniambia mpigie mwenyewe, ongea naye, unaleta shobo hapa, ongea naye, hela yenyewe una. Unataka nikwambie ukweli? Nikasema ehe. Ni yule mganga ambaye dada alinipeleka, naona kama ananitaka. Kuna siku aliongea na jamaa kabisa, na mimi niko hapo, akamwambia nitakuja, sawa. Usinipeleke mwendo kasi, nitakuja tu, hata usijali. Niliinuka, kama unajua kuna time kama umemwagiwa maji ya moto. Nilikaa chini nikawaza. Yaani sijawaza vitu, ile nilikuwa nawaza kwa nini amenifanyia hivi, yani kwa nini ameamua kwenda mbali na mimi.
Swahili,
Wakati mwingine maisha hayaendi kama vile ambavyo umepanga, yanakuangusha, yanakugaragaza, yanakupiga kweli kweli na kukuacha gizani. Na tena inawezekana hata ukawa unajiuliza kama una nguvu ya kuinuka tena, lakini ukweli ni kwamba umeweza na uliweza siku zote, kwa sababu hilo au hili sio jambo la kwanza wewe kukutana nalo. Karibu Swahili Connect, jina langu ni Judith Isack. Tunashukuru sana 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 kwa sababu kupitia wewe na wengine wengi tumeweza kufikia kuwa na zaidi ya 1K subscribers. Mungu akubariki, akafanye vitu ambavyo unavipambania viweze kuwa rahisi kama ambavyo umerahisisha vya kwetu. Karibu Swahili Connect, sehemu ambayo tunasikiliza hadithi halisi za maisha yetu na ambazo zimetutengeneza na kutufanya kwa namna moja au nyingine tuwe hivi tulivyo leo. Poleni kwa ukimya, ila story ya leo kiukweli I'm so excited. Naomba nichukue fursa hii moja kwa moja kwenda kumkaribisha mgeni wetu wa leo akajitambulishe na tukasikie alikutana na nini. Kama huja subscribe, tafadhali subscribe, share, like. Kwetu kusubscribe kwako sio tu kitu muhimu, ni kila kitu.
Swahili, Swahili, Swahili.
So, karibu.
Nashukuru.
Karibu tena kwa mara nyingine tena za huko.
Nashukuru sana. Hauko salama kabisa. Sijui za kwako.
Nzuri, nimefurahi. Kwanza nimefurahisha umefika on time.
No.
Hongera mno. Ila kabla sijaendelea kukupa sifa nyingi, tafadhali jitambulishe kwa niaba ambaye hakufahamu akakufahamu, au na akakufahamu zaidi, asiyekufahamu akapate kukufahamu.
Mimi naitwa Issa Kisinye, ila jina langu la sanaa naitwa Issa Melody.
Msanii, waambie wewe ni msanii wa nini eh?
Na
Jidadavue.
nafanya music ya Bongo Flava. Nasema ni upcoming artist. Hiyo ndo talent yangu na Issa Melody imetokea huko.
Inaonekana the melodies mpaka watu hadi watu wameona kabisa like yeah, it's a melody.
We are make more.
Hongera sana. So nakumbuka tulivyozungumza kwa uchache, tuliongelea like safari yako ya sanaa, changamoto za maisha na hivyo kukutana like mahusiano na stuffs kama hizo. So natamani kabla tujafika huko uweze kutuambia kama ulizaliwa wapi, ulikuwa vipi, maisha ya utotoni yalikuwaje and then up to here.
Now, mimi nimezaliwa huko Musoma, mkoani Mara.
Mara.
Na elimu yangu ya msingi nimesoma huko huko Musoma, kijiji fulani kinaitwa Mgango, na elimu ya sekondari pia nimepata huko huko, nikafanikiwa kuhitimu kidato cha 4, ndio elimu yangu niliyokuwepo nayo. Mambo ya talents nilianza toka nikiwa darasa la pili. Kwa hiyo kipaji changu kilianza kuonekana hapo nikiwa nikikaa nasikiliza sana music. Boringo boringo zamani nasikiliza nacheza, ikawa ni ugomvi kidogo katika familia yangu, naambia kwamba bwana unachukua muziki soma, ila mwanzo wa kugundua kitu hicho kwamba na kitu gani. Lakini no,
Nikukatishe, nisamehe kidogo. Wakati ile ndo unajua like una kipaji na hivyo au unapenda mziki, let's say hujaanza kufanya serious ukiwa uko utotoni, ni nani alikuwa anakusupport au kuunga mkono sana nyumbani, na nani ambaye alikuwa anaona like wewe unacheza nini hapa?
mamangu mzazi alikuwa kidogo anaona huyu ana kitu, kwa sababu Babu yangu mimi kizaa baba yangu, yeye alikuwa anapiga magitaa zamani kwenye vilabu vya pombe, anapiga piga sana magitaa. Sasa mama alikiona kile kitu kwa sababu anajua background ya babangu mimi.
Mm.
Ila kakaangu mimi alikuwa hapendi kabisa vitu hivyo. Alikuwa anapenda nisome. Basi na sababu sisi kwanza kabisa tumezaliwa wanne katika familia yetu.
Mm.
Sisi tuko wanne. Mimi ni mtoto wa mwisho katika familia yetu. Kwa sasa sisi wote hatukulelewa na baba zetu, katulea mama yetu peke yake.
Mm.
Kwa sababu na kingine ni kwamba sisi kila mtoto ana babake.
Mm. Mm.
Kwa hiyo alikuwa akizaliwa huyu anakaa nyumbani, akizaliwa huyu hivyo. Kwa hiyo tulikuwa tunaleana sisi wenyewe.
Mm.
Support kubwa kabisa nimeitoa ni kakaangu mimi na tumekumpeleka shule na vitu kama hivyo, na dada yetu pia akiwa nafanya kiasi kwamba ni sisi wenyewe.
Mm.
Wa kwanza kabisa ni dada yangu ambaye sasa hivi ameolewa na yeye, yule pale aliolewa na yeye akapata familia yake, na pia vile vile kuna kakaangu mimi ambaye ndo huyo alikuwa ananipa support ya shule na vitu kama hivyo, na kuna dada yetu ambaye anatoka na ingia na nazaliwa mimi, yeye yule yupo pale nyumbani tunakuwa anafanya biashara na msaidia mama pale nyumbani pamoja na mimi kipindi nasoma.
Mm. Yeah. And hali ilikuwaje? Like wakati una maana natamani kujua mazingira yalikuwaje kulelewa na mama.
Hali ilikuwa sio nzuri.
Mm.
Hali ilikuwa sio nzuri tena wakati nazaliwa mimi ilikuwa ni kipindi kigumu sana. Maana wakati mama ujauzito wangu mimi mimba ishakuwa kubwa kabisa, alitamani kutoa kwa sababu maisha yalikuwa sio mazuri kabisa.
Oh.
Maana dada ambaye anatoka anazaliwa mimi, yeye alikuwa ni house girl, Musoma mjini. Kwa hiyo pesa ilikuwa inapatikana inakuja kusaidia nyumbani.
Yaani dadako alikuwa wakati wewe unakaribia kuzaliwa, dadako alikuwa anafanya kazi ya house girl Musoma mjini.
No. Ndio. Alikuwa binti mdogo sana lakini ndio hivyo maisha.
Kama miaka mingapi?
Kwa miaka 20 hivi.
Mm.
Miaka 20.
Mm.
Kwa hiyo ndio hivyo mimi mama akatamani kutoa ujauzito, ila bibi kizaa mama yetu akamwambia hapana, usifanye hivyo, chochote kitakachopatikana tutaishi.
Mm.
Basi ndio ikawa ni bahati yangu mimi mpaka kuja kuzaliwa.
Kuhusu baba ilikuwaje? Kwa sababu naona kama ni kama tuna
Baba alikuwa na mpango kabisa. Alipanda mbegu na baadaye akawa na mpango wa kwenda kuangalia hili zao namna gani, kwa sababu hata ukipanda mazao yako lazima uweze kunyeshanyeshea maji, mbolea, lakini yeye basi ilikuwa amemaliza kazi yake.
Mm.
Kwa hiyo kaka hakutamani kabisa hata baba asogee pale nyumbani, kwa sababu anajua jinsi alivyokuwa na focus na mimi mpaka kuanza shule na vitu kama hivyo.
Mm. Mm. Ehe, so mama alijaribu kutoa ujauzito.
Alijaribu ndio, lakini bibi akamwambia kitu unachokifanya, unachotaka kukifanya sio kizuri.
Mm.
Hapa acha, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo anajua kwamba hatima yako wewe ni nini.
Mm.
Kama imepangwa mtoto ataishi, ataishi, kwa sababu kama hao umewazaa kwa maisha haya na sasa hivi wako katika hatua hii, kwa hiyo tunayo imani kwamba hata huyu pia atakuwa. Basi ndo ikawa ameamua kumsikiliza na mpaka nikazaliwa mimi.
Yeah. Mm.
Na maisha yangu yaliendelea, na maisha yaliendelea, nikaanza shule. Sasa huko shule ndo kipaji changu kilikuwa kinaonekana zaidi.
Mm.
Mbali na hivyo shule nikawa naanza kuchora.
Ah.
Naanza kuchora pia, mchoraji mzuri tu. Nikawa nachora na hiyo pia ilinipa umaarufu sana shule.
Oh.
Na mpaka nafika sekondari nilikuwa mchoraji mzuri. Nakumbuka niliwahi kuchora ramani ya Tanzania. Ikawa ndo kama nilichora, ilikuwa na ukifika shule kabisa kwenye kibao cha shule pale unakutana na ile ramani ambayo nimechora mimi na ipo mpaka leo.
Ambao umechora wewe.
Pia wakaniambia ni
Oh. Shule gani?
mgango.
Mgango.
Naam, wakaniambia ni pande maua ambayo ni yapande kwa mfumo kama wa kuchora ramani ile, pia nikapanda yale maua kwa mtindo ule.
Oh, hongera. Mm.
Pia kama yameshastawi ipo.
Eh.
Ndio. Kwa hiyo kipaji hichi pia kilionekana.
Ah.
Kilionekana, kakaangu hapo alinipiga support zaidi. Maana niliweza nikawa niko nyumbani, nachukua plain paper zile naanza kuchora.
Mm.
Kaka alikuwa ananunulia nani kala.
Mm. Mm.
Nunulia kala. Ila sekondari akanisi nisome sana.
Mm.
Elimu yangu ya sekondari sikubahatika kusogea kwa sababu Hatua ile pale kakaangu ndo alikuwa ameshapata familia pia, maana ndio ulikuwa msaada mwingine mkubwa.
Mm.
Mbali na kwamba nilikuwa napata msaada mwingine kwa watoto wa mama yangu mkubwa, lakini kakaangu pia alikuwa ndo msaada mkubwa. Basi watoto wake pia wamekuwa wanahitaji kwenda shule, support ikawa imepungua.
Mm. Kweli.
Kwa hiyo nataka kwamba labda anipeleke hata chuo chochote nikasome, ikashindikana. Kwa hiyo ikabidi nianze kufanya shughuli za kijamii.
Mm.
Kaanza kufanya shughuli za kijamii kwamba kusaidia fundi kama ujenzi vile, napata 10,000, 15,000.
Mm. Ilifikaje ukaanza hivyo, ulijiongezaje? Like siku ya kwanza kuenda ilikuwaje?
Tangu niko form 2, tangu niko form 2 na nimefanya mtihani.
Tangu nini kilikusukuma hasa kwenda?
Maisha lazima kwa sababu ukiangalia nyumbani
Mm.
hakuna labda mtu ambaye amesoma sana. Kwa hiyo unaangalia maisha ndo yale, kwa hiyo inabidi na wewe unatumia namna ile unafuata.
Mm.
Unajua wanasema maji yanafuata mkondo. Ina maana unaangalia maisha yenu jinsi yalivyokuwa, una focus na wewe ili mradi siku moja upate kuinua ile familia yenu ikae vizuri.
Mm.
Kwa hiyo mimi pia nikawa ni hivyo. Japokuwa mwanzo kabisa kakaangu alikuwa hapendi kwa sababu anajua yeye kateseka sana. Kwa hiyo mimi alikuwa ananisihi nisome, lakini nitasoma tu, unajua kuna maisha baada ya shule.
Mm.
Kwa hiyo nikawa najitahidi kufanya hivyo, najiiba Jumapili naenda fanya hivyo. Kwa hiyo hata nilivyomaliza shule pia haikunipa shida.
Ulikuwa tayari umeshazoea.
Haikunipa shida sana.
Na natamani uelezee like kwamba hivi ule ugumu wa nyumbani ulikuwaje haswa? Unaposema kwamba nyumbani maisha yalikuwa ni magumu.
Kwa sababu kuna time mimi nafanya mtihani wa form 2, narudi nyumbani tunakunywa uji, mchana uji, unaenda kwenye mtihani, ukirudi nyumbani jioni ndo kidogo unapata ugali kwa usiku.
Mm.
Ina maana mlo mnakula mmoja, ile mchana mnakunywa uji tu.
Mm.
Mnakunywa uji mchana. Kwa hiyo maisha yalikuwa sio mazuri.
Mm.
Maisha yalikuwa sio mazuri. Kipindi hicho kakaangu mimi hakuwa nyumbani kabisa, alienda kuanza maisha yake na alipata mwanamke akaenda kuanza maisha sehemu nyingine. Kwa mimi ndo nikabaki na mama pale nyumbani, isipokuwa dadangu huyo ndo alikuwa kidogo anatuma hela, mambo yanakwenda, lakini mimi ndo nilikuwa msaada mkubwa pale nyumbani.
Mm. Mm.
Nilivyomaliza shule tena kuna rafiki yangu mmoja ni mwalimu.
Mm.
Yeye akawa amenunua kompyuta, laptop na speaker. Nikakaa center fulani pale nikawa naingiza nyimbo. Ingizia watu nyimbo na bana nyimbo pale.
Yeah.
Ilisaidia kiasi fulani, nilikuwa napata hela. Nilikuwa napata pata hela pale, tunasaidia nyumbani na vitu kama hivyo. Ila baadaye ilikuja kubadilika kwa sababu niliibiwa external yake.
Mm.
External niliibiwa ilikuwa akaniambia nilipe 130,000.
Hii. Ilipotea kwenye mazingira gani?
Ikawa sina. Umeme ulikata library. Nikawa nimetoka kidogo nikapate chakula, wakati wa kurudi sikuwa makini kuangalia tena kwa sababu umeme ulikuwa haujarudi bado. Basi mpaka nafunga umeme haujarudi. Kwa hiyo sikuwa maanani, sikumbuki yani ilikuwa vipi. Kwa hiyo baadaye kesho yake anakuja kuniambia external iko wapi? Nikakumbuka mbona ilikuwepo au ulichukua? Akaniambia singechukua, ningechukua kama ningekwambia.
Mm.
Basi ikawa akanipeleka polisi, akaenda kushtaki polisi.
Akupeleka polisi?
Alienda kushtaki yeye polisi, akaniambia mimi nishaenda polisi, kwa hiyo wewe utaenda kutoa maelezo wewe mwenyewe. Ikabidi nimpigie kaka yangu simu, alikuwa Morogoro. Nikamwelekeza, nikampa simu akaongea, akamuelewa, akamtumia hela nusu.
Mm.
Ile masuala yale akaisha, nikarudi nyumbani.
Na wakati hiyo kesi unakuta na hilo jambo, ulikuwa unaishi wapi?
Mkoani Musoma, huku nilikuwa sija nyumbani, naishi nyumbani, ndio.
Yaani ulikuwa unaishi nyumbani kwa mama na mama? Eh.
Nilikuwa naishi na mama.
Mm.
Basi ile habari ikaisha, akaniambia nirudi ofisini nifanye kazi. Mama yangu akakataa, akasema kitaibiwa kingine kikubwa, alafu itakuwa ni tabu.
Utaambiwa ni wewe. Yeah.
Basi nikawa nimeamua kurudi nyumbani, nikajishughulisha na masuala yangu ya ujenzi, saidia watu, naendelea. Kakangu akaona kama napitia maisha ambayo sio. Niambia njoo Morogoro.
Mm.
Nilikuwa na hela kidogo, ikabidi nipande gari mpaka Morogoro, nikakaa pale. Nilijua nikifika Morogoro atanitafutia chochote, labda nikasome au labda ofisi, lakini alinipeleka kwa dada mmoja, alikuwa na ofisi ya Tigo Pesa.
Mm. Mm.
Nakumbuka pale nilikaa siku ya kwanza, siku ya pili ile dada alikuwa ni Mchaga, alikuwa na baba yake ana uwezo tu, sababu pale nilikuta kuna maroli ya mchanga kama 10 yamepaki pale nyumbani, na mzee si haba kweli, ndani pazuri, maisha yalikuwa yanakwenda vizuri.
Mm. Mm.
Sasa mimi ni Muislamu na pale walikuwa wanatumia nguruwe.
Mm. Mm.
Sasa ikawa ni ngumu kidogo ku maintain maisha hapo, lakini nikasema nimekuja kutafuta. Nisipokula hamna mtu atakayenilazimisha. Ila baadaye nikaona sitoweza kwa sababu ile ofisi ilikuwa kuna hela ambazo mfanyakazi alikuwepo mwanzo aliondoka na hela. Kwa hiyo ikatakiwa arudishe zile hela ili mtaji uwe mkubwa. Sasa mimi nikataka kusainishwa mkataba, zile hela hazijarudi.
Mhm.
Nikamwambia mpaka ofisi ikae sawa ndo nisainishe mkataba. Unaweza ukanisainisha mkataba alafu ukadai kiasi kilichokuwepo ni hichi. Kwa sababu haya ni maisha.
Yaani samahani, naomba nisaidie kuelewa hapo. Kwamba hiyo ofisi kuna mtu alikuwa ameondoka na hela.
Na ambaye alikuwa ni mfanyakazi wa mwanzo.
Mwingine.
Akaambiwa akakubaliana atarudisha hela zile, alafu mahesabu yatapigwa, mimi nitaendelea kufanya kazi.
Mhm.
Kwa hiyo msingi ulikuwa ni sio msingi mkubwa, mtu akitoa tu mara float tena hamna au ikisha
Kwa hiyo wewe ungeendelea kufanya kazi kwa kulipwaje? Au yani hiyo?
Kwa kipindi kile kama siku tatu niliendelea kufanya tu hivyo hivyo, ananiambia niendelee kufanya, baadaye tutakubaliana. Kwa hiyo nikaona siku zinaenda, naendelea kufanya kazi tu.
Mhm. Mm.
Wakati huo nikirudi pia nilikuwa nakaa pale sipati chai wala chakula cha mchana. Nikirudi jioni kule nyumbani ndo napata chakula cha usiku. Na mazingira si unajua bado, mazingira bado ni mgeni.
Kwa hiyo unafanya bure. Yaani ulikuwa unafanya hiyo kazi bure.
Bure ndio.
Unaenda asubuhi unarudi na hupewi chochote wala chakula.
Narudi sipewi chochote.
Oh, pole. Mhm.
Nikashindwa. Nikamwambia kaka narudi nyumbani. Akaniambia sawa, nikarudi nyumbani. Baadaye nikaona maisha pale sio, kwa sababu ikifika wakati wa kupika shemeji anaenda kusuka watu. Yeye alikuwa ni msusi, anasuka watu na katakata vitunguu pale, nasonga ugali na wakaribisha chakula tayari.
Mm.
Karibia wiki mbili nafanya hivi. Mwezi ukakata. Nikampigia rafiki yangu moja huku Dar es Salaam, nikamwambia mimi niko huku lakini maisha siyaelewi, huku hamna kazi hata library, maana na idea kidogo nije nikae.
Mm.
Akaniambia subiria siku tatu nitakujulisha. Kweli siku tatu akanipigia, akaniambia njoo. Nikaanza safari, nikaja Dar es Salaam, nikawa nakaa kwake.
Kwa rafiki yako. Mhm.
Nikaanza kufanya ile kazi pale library, mwezi ukaisha, akaniambia nitakuwa nakulipa kwa mwezi. Nikamwambia sawa, 30,000 tumekubaliana.
30,000 kwa muda gani?
Kwa mwezi. Mwezi ukaisha, akaniambia kwa sababu unaimba imba sana, unaonaje mwezi huu nikupeleke studio?
Ah.
Akanipeleka studio moja ilikuwa inaitwa Jose Touch Records, sasa hivi ipo Kenya.
Mm.
Producer anaitwa Jose. Pale studio ndio wakuta wasanii wengi tu pale. Kuna Keituga ambaye unamsikia sasa hivi huyu.
Mhm. Mm.
Nilimkuta pale. Nikarekodi nyimbo moja ilikuwa inaitwa Mapenzi Gani.
Oh.
Nikairekodi pale basi. No, sasa mwezi mwingine tena ukafuata. Ile nyimbo haikwenda popote kwa sababu kipindi kile na rekodi swala la kuwa kwamba labda ni support kwenye YouTube nini, sina simu.
Mm. Mm.
Nilikuwa na simu yangu ya batani, hata mambo hayo sina.
Lakini sasa hivi yuko YouTube.
Sikuiweka kwa sababu haikukidhi viwango ambavyo maana ndo nilikuwa naanza kabisa, kwa hiyo haikuwa ninayo lakini kwenye simu yangu sasa.
Okay. Natumaini watu watatamani kuisikia, especially pale utakapoanza kuambia unakupataje. Like, yeah. Mhm.
Basi nikamwambia baba, mbona sasa muda unaenda na sipati chochote katika ofisi, maana nikifanya kazi anakuja anachukua hela zote muda wa kufunga. Inakuwaje na mimi hapa nitakuwa nipate maisha yangu? Akaniambia mwezi ule nilikupeleka studio karekodi. Nakumbuka studio alilipa 30,000. Jamaa alikuwa anaitwa Macvera. Maana kwenye ule wimbo ukisikia mwisho namtaja Macvera the boss.
Mm.
Akaniambia vumilia, tuendelee kufanya kazi. Nikavumilia, nikavuta subra. Nikaona maisha yanakuwa sio tena.
Mm.
Kuna rafiki yangu mmoja tena alikuwa anakuja mle kupiga computer window, nikamfuata yule. Nikamwambia bwana, maisha unayoona haya sio mazuri, kwa hiyo naomba unitafutie mishe.
Mm.
Akaniambia ndani kwangu kuna kompyuta kama hii. Sasa unavokaa kwa huyu jamaa pia inakuwa labda ndo huenda unavokaa kwake ndo maana anashindwa kulipa kwa wakati.
Mm. Mm.
Njoo ukae nyumbani.
Mm.
Nilienda kwake nilikuta kuna vijana watatu, mimi wa nne sasa.
Wanakaa kwake.
Wanakaa kwake huyu jamaa, wanalala sebleni pale.
Mhm.
Ikifika usiku wanalala sebleni, wakati wa kuoga nguo unaenda kubadilishia chooni kule unaoga. Hivyo.
Mm.
Basi na mimi nikajua ni pale wakati wa kulala sebleni hivyo. Nikakaa kama siku tatu, akawa anaandaa mazingira ya library. Basi ilivyokamilika nikaanza kazi.
Huyu aliniambia nitakulipa 60,000
Kwa mwezi. Mara mbili ya yule wa mwanzo.
kwa mwezi. Naam. Basi mwanzo kweli tukawa tunaenda sawa sawa na kula pale nini kila kitu kinaenda. Lakini kuna siku tukio moja sitalisahau. Yule mke wa yule jamaa amebeba sufuria ya ugali. Asubuhi si unajua wanaloweka sufuria ili ilainike.
Mm.
Sasa ile asubuhi anaenda kuosha vyombo nje, ile sufuria ikamponyoka wakati anaturuka, sisi tumelala sebuleni, ikanimwagikia mimi. Usingizi ukakata. Niliwaza sana nikasema haya maisha ipo siku. Tukio ambalo mpaka leo nikikumbuka huwa linanitouch sana.
Mm.
Basi pale jirani
Unaweza kuelezea vipi unavyojisikia unavyokumbuka?
nikikumbuka najisikia kama kuna mshtuko fulani kwenye moyo wangu, kwa sababu nikikumbuka ile hainitokagi. Matukio mengi tu nitakueleza, kwa sababu kuna vitu vingine huwezi ukavisahau katika kufight maisha. Hilo pia siwezi kulisahau. Nilijipa moyo. Sasa huo ndo ukawa ni mwanzo wa kujifunza maisha yakoje ninavyotembea katika mikoa mbalimbali. Basi pale library nilifanya mwezi wa kwanza, akaniambia nivumilie kidogo, mama yangu ana kodi, kwa hiyo naenda kumlipia, vumilia. Mwezi wa pili wa tatu ikashindikana kunilipa.
Miezi mitatu.
Ikashindikana kunilipa hata kidogo. Kwa hivyo huo ndo ulikuwa ni mwanzo wa kukutana yule mwanamke ambaye aliondoka na vitu kipindi kile.
Ambaye
Yule mwanamke alikuwa anakaa na dada yake. Nilivyomuona nikaona hapa kidogo.
mlikutana wapi mara ya kwanza?
Niligundua kwamba tunakaa jirani kwa sababu nilikuwa nikipita na kukutana naye mitaa ile ile, ila nashindwa kumwambia. Siku moja nikajitoa mwanga, nikamsimamisha pale, akasimama, nikazungumza naye, tukapeana namba, tukaendelea kuwasiliana, nikamwambia nakaa nyumba ya pili hapo.
Mm. Mm.
Basi akawa anakuja hadi pale.
Mm.
Tunapiga story na nini, basi ndo safari ikaanzia hapo. Sasa maisha ndio kwa napitia sio mazuri. Nikamwambia bwana, hapa mimi natakiwa nikapange chumba lakini sina hela. Na jamaa hajanilipa pesa zangu.
Ukamwambia huyo nani?
Huyo mwanamke alikuwa anaitwa Shamimu.
Mm. Kwa ukamwambia Shamimu.
Na basi akasema mimi na kiakiba changu kidogo pale kwa dada yangu.
Okay.
Mimi naona haya ni maisha, basi cha msingi tukaanze maisha tu, na mimi nilikuwa na mpango huo kwa sababu nishakupata wewe. Basi na mimi sikujua kwamba kapitia maisha gani.
Mm.
Basi nikaingia kichwa kichwa.
Ulimpenda?
Nilimpenda sana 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 kwa sababu nahisi ndo mwanamke wa kwanza nilipokuja Dar es Salaam hapa.
Mm.
Basi tukaenda kulipia chumba siku moja, tukaenda kulala, tulitandika mkeka tukalala siku ya kwanza.
Mm.
Na dadake japokuwa alizingua, lakini baadaye akakubali, tukaendelea kukaa. Kipindi hicho sikuwa rival tena kwa jamaa, tuliachana kabisa tena kwa bifu, kwa sababu
Mm.
alipanic sana mimi kwa mazingira kama yale. Basi nikaanza kuishi naye yule mwanamke, nikatafuta kazi ya kuuza maji. Kuna toyo hivi, nikawa nauza maji.
Maji yapi yani?
Kuna toyo zile zinabeba tenki nyuma, tenki, matenki meupe yale.
Mm.
Sasa tunauza ndoo 100 100, unakinga lile linabeba ndoo 50. Kwa hiyo unauza inatoa 10,000, ndoo shilingi 200.
Mm.
Tunatoa 10,000 trip ikiisha, mkienda trip 5, trip 10 unatoka labda ni 10,000, 15 nenda nyumbani.
Mm.
Jioni nikirudi nyumbani ni 10,000, tunafanya nini zingine tunaweka. Maisha yalienda, baadaye nikamtafutia kazi ya mama ntilie, akawa anaenda kufanya, nalipwa kwa siku 3,000. Kwa hiyo tukija na mimi nikija hivi, na hela amebana bana labda 5,000 anakuja nayo, maisha yalianza kubadilika. Na tukanunua vitu ndani, godoro, kitanda. Ndio hivyo nikaendelea kufight hivyo hivyo, nikawa narudi mara saa nyingine 20,000 nyumbani, chakula ndani, kila kitu kinaanza kukaa, gesi nini tukanunua. Kwa kweli hata dadaka akapenda mwenendo wetu vile. Tuliishi vizuri kabisa katika kipindi hicho. Nakumbuka kuna siku kaka alipiga simu akaniambia nataka nije nimuone huyo mwanamke. Wapare hawafai, niletee huyo mwanamke nimuone. Nifunga safari mpaka Morogoro, kaka akamuona. Niambia huyu mwanamke kama ataweza kubadilika tushukuru Mungu, lakini sidhani.
Kivipi?
Alimwangalia, sijui watu wazima wenyewe wanajuaje, kwa sababu alimwangalia tu akaona Tuombe Mungu kama atabadilika atakuwa ni jambo zuri, lakini hawa hawafai, nimemuona tu mimi mwenyewe.
Yaani nataka uniambie, hey, najaribu kuelewa. Yaani wewe ulikuwa unaona mnaishi vizuri, si ndio?
Ndio, ndio kabisa.
Na ulikuwa unamuona yuko vizuri. Ila alivyoenda kukutana na kaka yako, kuna kitu alikiona ambacho hakipo sawa.
No.
Okay, haya sawa. Ambacho ulikuwa hujakiona pale, love is blind.
Se. Kuna wanasema watu wazima wenyewe wanaangalia psychology ya mtu kwamba labda vipi, kwa sababu ameona ambacho wewe hujawahi kukiona.
Yeah.
Ya, basi nikarudi naye nani Dar es Salaam. Alikuwa hataki kaka nirudi naye, lakini akaangalia kabisa nilikosa raha. Akaona nitampoteza mdogo wangu. Nendeni.
Yeah, na ndio hapo umeniwahi. Ni kwamba nilikuwa nawaza, ulivyoambiwa hivyo, ulimjibuje kaka yako? Ulijisikiaje na yaani ulifikiria nini na
Nilikuwa sina cha kusema mbele yake kwa sababu ndo kanilea, yeye ndo kila kitu.
Mm.
Kwa nilikosa raha tu, sina cha kumjibu.
Mm.
Akaona akasema basi nendeni, mimi nitajua cha kufanya, nyie nendeni.
Mm.
Tulirudi tukaanza maisha kama kawaida.
Mm.
Lakini ile eneo tulikuwa tunaishi tukahama.
Mhm.
Tukahamia jirani maeneo ya Gongo la Mboto kule.
Mm.
Basi tukahamia upande wa pili.
Mm.
Ile sehemu tulipohamia ndo mifarakano ilianzia pale.
Ah.
Mwanzo tulianza kuishi vizuri. Chanzo ni kwamba alipata shosti yake nyumba ile ile ya chumba cha pili, akapata rafiki. Sasa nilikuwa nikienda nikirudi muda wote uko naye, sokoni wanaenda wote.
Mm.
Basi nakumbuka kuna siku nilichelewa kurudi nyumbani, akanipigia simu, upo wapi au upo na madem zako? Nikamwambia bado nipo kazini nakuja.
Mm. Mm.
Nilivyorudi muda huo akaniambia wakati kama unachelewa kurudi kama hivi bora ulale huko huko, kwa sababu kuna rafiki fulani ya kipale wao wanakuambia yani kama ulikuwa una hela bora hata ungelala huko huko, lakini si unakuja hapo una hela alafu unachelewa huko ulikuwa kwa madem zako, hela zote unaonga. Mbona mwanzo ulikuwa unakuja na 20,000 30,000, sasa hivi unakuja na 5,000 hapa, bora hata ungelala huko huko. Kwa hiyo
Nimependa ulivyokizia.
nilivumilia ile hali, nilivumilia kwa sababu nilikuwa nampenda, nikavumilia.
Mm.
Basi kuna time
Kwa hiyo unataka uniambie hivi, mlivyohama hali ya kipato ni kama ilishuka?
ilishuka. Ni kwamba kuna sehemu tulikuwa tunauzia maji, wakati ule maji ilikuwa mabomba hayatoi, kwa hiyo wanategemea kununua kwetu sisi. Kwa hiyo kuna time maji yakaanza kutoka, kwa hiyo mna biashara ikawa kidogo inapungua.
Mm. Mm.
Na kuna wakati kidogo yani ni hivyo biashara, unajua kuna wakati unauza, kuna wakati mwingine hauzi. Ndivyo ilivyo.
Mm. Na haikuwa kawaida yake kusema maneno kama hayo, kama labda ukuona kwamba ni sehemu ya wivu na nini?
Haikuwa kawaida, tofauti na mwanzo kabisa, tofauti na mwanzo. Sasa nilikuja kugundua baadaye siku moja, anasemaje? Sasa yule mwanaume wa shoga yake kumbe alikuwa akifika anatoa waleti na hela nini, anahesabu anampa mke wake, huyu yuko pale wanapiga sura anaondoka. Akaniambiaje? Katafute kazi. Wewe huoni Baba Abduli ana hela nyingi hata waleti haifungi. Nikaona kumbe kuna jambo kashaliona, ndo maana mambo yote haya.
Na kitendo cha kukulinganisha na mtu mwingine kilikufanya uhisi vipi?
Nijisikia vibaya sana. Nijisikia vibaya sana. Matukio ni mengi.
Mm.
Kuna wakati tulikuwa tumelala siku moja saa 11 alfajiri, simu iliita. Akaipokea. Akuongea kitu akaikata. Nikamwambia hiyo simu mbona unaikata? Akaniambia mpigie mwenyewe ongea naye. Unaleta shobo hapa, ongea naye, hela yenyewe una. Nikaichukua ile simu, nikaangalia namba, nikaikopi pembeni, afu nikamwachia hapo, nikaondoka sijamjibu kitu. Basi nilivyorudi jioni akaniuliza ile namba umempigia? Nikamwambia najua mwenyewe, niache. Hapana, leo nataka nikwambie ukweli. Nikasema ehe. Ni yule mganga ambaye dada alinipeleka, naona kama ananitaka.
Hi, imefikaje huko?
Kwa hiyo nikagundua kwamba kuna wakati ambao alikuwa anaenda kwa mganga, sijui labda kuniangalia mimi upande wa pili. Unajua wenzetu wana tabia ya kukusoma wewe kama una mafanikio baadaye. Maana kuna naweza ni hivyo tu yani.
Mm. Mhm. Yaani natamani kusikia hicho.
Wanaishi tuseme kimaslahi. Anaangalia hapa kuna maslahi, anaenda kuangalia kwenye CCTV camera kwamba hapa kuna mafanikio.
Mm. Ajue kabisa kwamba nasikaa sikai. Mm.
Basi kwa hiyo kwa ameshaenda kuangalia.
Sijui aligundua mimi ni mchapakazi sana, labda nini, kuna mambo mbele yake baadaye. Basi kwa hiyo ndo alichoniambia, nikanyamaza, sijamuuliza chochote. Ni ila nikawa naunganisha matukio. Kuna kipindi nilipata misukosuko sana. Kuna wakati fulani nilikuwa naenda, wametuambia tupeleke maji, kuna sehemu kuna saruni. Sasa tenki lipo juu, tumimine maji. Nikateleza, ilikuwa kuna bati hivi, nikateleza kidogo na chini hilo, nikashikilia ile tenki. Niliumia mguu. Nilichubua mguu, damu zilitoka nyingi sana. Kwa hivyo nikamwagia spirit pale, nikarudi nyumbani. Kufika nyumbani amekaa kibarazani na mashosti zake, mimi nikaingia ndani. Baadaye nikajikaza nikamuita, kwa sababu ilikuwa ni njaa, sijala toka asubuhi, afu na vile ndivyo nani, nikamuita. Alivyofika ananiambia, unasemaje wewe? Nikamwambia bwana, naingia ndani lakini hata kuja hamna, mbona umekuwa namna hiyo? Akaniambia, akachukua chakula akapakua akaniwekea hapo. Nikajitahidi nikasema mimi ni mwanaume, ngoja nijikaze. Nikala, baadaye ndo nainua mguu anaona damu. He, shaumia tena? Nikamwambia ndio hivyo, wakati huo unachukulia masiala, mimi nimeumia. Kwani wakati unaumia ulikuwa ushapewa hela? Nikasema hapa nishaya kanyaga tayari. Nikamwambia ndio, kuna 5,000 hapa. Una bahati kwa sababu umeumia. Basi yule mguu alikuja kuniona dada yake, akaniambia we mwenzio kaumia hivi, umeweka nini? Nikamwambia kuna vidonge naweka, weka aloe vera. Kweli mguu wangu ulipona, tukaendelea. Baadaye akapata kazi. Kuna restaurant moja iko maeneo ya Upanga, akaitwa akafanya kazi kule. Sasa huko ndo alibadilika zaidi. Akapata bwana kule. Wakati huo akija nyumbani ni kuchati tu muda wote, kuchati muda wote, kuchati muda wote. Ukimuuliza anakuwa juu sana. Ndani ya kipindi hicho nilipitia wiki 2 siongei naye. Apiki, afui. Ila mimi nikienda mishemishe zangu nikileta nyumba moja, chumba kimoja.
Na mnaishi nyumba moja, chumba kimoja, na mnalala kitanda kimoja.
Nikirudi nyumbani na hela naweka hapo, anachukua kama anafanya nauli. Kimuuliza nikamwambia, mbona ukupika unipikie? Lakini pesa yangu nachukua. Pesa yenyewe hiyo hela nafanya mimi nauli tu. Wiki 2 nilipitia magumu sana. Unaona, nikavumilia ile hali, nikaripoti kwa dadake. Dadake akaniambia nitakuja huko, lakini hakutokea. Wakati huo mimi naendelea kumpa hela na anachukua kama kawaida. Kuna siku aliongea na jamaa kabisa na mimi niko hapo, akamwambia nitakuja, sawa. Usinipeleke mwendo kasi, nitakuja tu hata usijali. Niliinuka, kama unajua kuna time kama umemwagiwa maji ya moto. Jisikia kama vile nina moto kweli kweli, nikaangaza kisu sikioni. Nikasema ni mnyonge humu ndani, lakini tamka neno moja nikamwambia, hapa usinipe kesi. Kesho asubuhi uangalie pa kwenda, kwa sababu tunavyokaa humu ndani utakuja kunipa shida. Utakuja kunipa shida. Basi kesho yake dadake alikuja akijua mimi sipo, nimeenda kazini. Alipokuja pale wakaondoka. Kumbe alienda kutafuta chumba. Karudi, mimi nimekaa sijui chochote.
Dada yake yule aliyesema atakuja kusuluhisha.
Mimi sijui chochote. Baadaye nikaona kama yule, kwanza kabla ya hapo kuna yule mume wa shoga yake. Siku moja akamkuta huyu mke wangu mimi kavaa t-shirt yake. Yani kama wewe hapo una rafiki yako ametoa nguo za mume wake nje anafua, wewe ukafika ukachukua t-shirt ya mume wa yule pale ukaivaa, tunaenda sokoni. Yule jamaa akakuta vile, akajiwahi mapema. Walikuwa na mahusiano tayari.
Yaani mke wako alikuwa
Tunakaa nyumba moja lakini ana mahusiano na mume wa shoga yake. Umeona bwana? Wana mahusiano. Yani wewe shoga yako na mahusiano na mume wake. Sasa ile uliyoionyesha ni kwamba mtu analewa mapenzi. Sasa anaamua kuweka wazi. Wanasema ni kikoza ya fichiki. Kwa sasa alilewa akaamua kuonesha vile akajisahau. Sasa yule ili kujinasua akamind sana ile pale mpaka akatuita kikao usiku.
Yule mwanaume.
Bwana, nimekuta mke wako kavaa t-shirt yangu mimi. Basi sasa pale nilishangaa sana. Nikamwambia wewe t-shirt ndani hamna hata za kwangu ukachukua ukavaa. Wewe nisamee. Yule mwanamke akamwambia wewe asiongee chochote.
Huyu anatembea na mume wangu, ndo maana kaamua kuonyesha hivyo. Mume wa yule kainuka akampiga kofi moja, alizimia.
Nani akapigwa?
Yule dada yule ambaye
Yaani yule mume akampiga mkewe.
ilikuwa ni saa 2 usiku alizimia, akaja kuzinduka kesho yake saa 2 usiku. Yaani kesho yake siku ya pili yake saa 2 usiku, muda kama ule ule, kama kifurushi cha masaa 24. Kaja kuzinduka muda huo hospitali baada ya kutundikwa drip. Ndio kazinduka.
Haya, chekeshi haya mambo ni mazito.
Ilikuwa ni kesi. Ilikuwa ni kesi. Kwanza kipindi chote hicho nilikonda kwa sababu linatoka hili linaingia hili. Mimi sina amani muda wote. Sina amani muda wote, moyo wangu haujatulia.
Na wewe pia ulihakikisha vipi kwamba huyo mkeo anatembea na yule mwanaume?
Baadaye kwa muda huo mimi sijui, nachukulia poa tu, mapenzi yamepamba moto pamoja na yale yote napitia, lakini sisikii chochote. Ila moyo wangu unakosa amani, natamani mapenzi ndio nayapata mwanzo. Kwa nini amevurugika, amani haipo tena? Kipindi hicho nyimbo za Jux zilikuwa zinanifariji sana. Sana. Kwa mfano kwa nyimbo ya Jux anakuambia kipi kipi sijatimiza. Kwa hiyo kipindi hicho nilipitia magumu sana. Wakati huo kakaangu kule hajui chochote wakati huo.
Hakuna mtu yote ambaye ulikuwa unamshirikisha ulichokuwa unakipitia?
Labda marafiki wa karibu waliokuwa wanaona. Kwanza majirani wote walikuwa wanaona tukigombana ndani, wanasogea kwenye kibaraza, anasikia huko naye anaongea kwa sauti, haogopi kitu, haogopi dudu wala mende. Sasa wakati huo nilikuwa siku moja nipo kazini, nikapokea meseji, nikaangalia ameniandikia nimeshahama maisha mema.
Hayo maneno matatu, nimeshahama, maisha mema.
Basi nikarudi nyumbani, sikuendelea na kazi kabisa. Wenzangu wakaniambia vipi au nyumbani?
Hiyo siku kabla hujapokea message, siku mbili zake nyuma zilikuwaje?
No. Baada ya lile tukio la kukutwa na ile tisheti likaisha, akaendelea na kazi kule kama kawaida, yani kutokuongea ndani, mawasiliano ikawa ni hivyo kila kama kawaida.
Ikawa zaidi ya wiki mbili.
Basi ndo kumbe anapanga mipango yake ya kuondoka. Sasa ilikuwa ndo hiyo siku nilivyorudi nyumbani, ni pale tulipokuwa tunaweka funguo, funguo iko vile vile. Iko vile vile, nikafungua mlango kuingia ndani. Ukikuta nikiongea sauti inajirudia. Kumaanisha kwamba hakuna kitu, no anything, ni empty kabisa. Nilikaa chini nikawaza. Yaani sijawaza vitu, ila nilikuwa nawaza kwa nini amenifanyia hivi, yani kwa nini ameamua kwenda mbali na mimi. Yaani nawaza uwepo wake tu ndio unachokiwaza. Yaani sidhani kama nitakuja kufikia kama vile huwa nafikiria nililishwa nini kipindi kile. Ila ndo mapenzi yalivyo. Basi kile chumba siku ile sikulala. Mpaka asubuhi sikulala. Nikaamka nikaenda mishemishe zangu, wenzangu wakanipa moyo.
Ulikaa tu au ulifanyaje kwenye chuo?
Nilikaa tu sipati usingizi kwa sababu nilikuwa ni chini, hamna kitu chochote, ni begi langu la nguo ndo aliniachia liko pale. Basi hamna kitu chochote ndani. Asubuhi nikaenda mishe zangu kama kawaida. Wenzangu wakawa wananipa moyo, wananipa moyo. Lakini kuna namna unabeba ndoo za maji unaambiwa peleka pale, mimi napeleka kule. Kwa sababu ilikuwa ni gorofani, napandisha juu zile ndoo. Anambia sio huko ni huku. Kuna dada mmoja pale ni askari anambia jamani kaeni na huyu jamaa karibu. Kaeni naye karibu, huyu jamaa sasa hivi anapitia kipindi kigumu. Mtaona masiala huyu jamaa kweli, kichwa changu kimejaa. Basi nikapitia kipindi kigumu sana, nikaamua nilipata hela kidogo ambayo kwa sababu hela zingine zote aliondoka nazo yeye, maana alikuwa anakaa nazo yeye hela. Nilifanikiwa tu ambazo nilikuwa nimeweka mimi kama 60,000. Nikaenda kutafuta chumba 50,000, 25,000 kwa mwezi. Nikalipa miezi minne. Kwa miezi minne nikaanza maisha pale.
Naomba nikuulize, ulishaona hizi dalili? Ulishaona kwamba haeleweki?
Nishaanza kuziona ndio.
Ulishaanza kuziona na ulikuwa unakwambia, na kuna zingine uliziona, simu ilivyopigwa uliona.
Walikuwa wananiambia. Niliziona.
Kwa nini ulibaki?
Mapenzi upofu. Nilikuwa naona kama ni mapitio kuna vitu tunapitia vitaisha. Maana kuna namna nilikuwa naenda namwandalia zawadi saa nyingine akija pamoja kwamba tuongeleshani nampa. Nampa nakaa naye chini saa 11 alfajiri naamka nakaa.
Namwamsha, namwambia bwana, kwani shida ni nini? Kwani tusimalize hizi tofauti? Anachonijibu ananiambia sitaki kelele.
Pole.
Nilikuwa najitahidi sana kumsihi, lakini hapana, kwa kweli alikuwa amepanga mwenyewe alivyokuwa amepanga jambo lake. Sasa mimi kumbuka kipindi hicho nilikuwa sijapata kazi maeneo ya Upanga kipindi hicho. Yeye ndo alikuwa anafanya kazi kule. Tulivyoachana hatukuendelea tena na mawasiliano kabisa.
Kwa sababu alikuwepo hayupo tena.
Ila
Na
Lakini kuna time namba yake nilikuwa nayo. Namba yake nilikuwa nayo na saa nyingine na hata namtumia message kidogo. Vipi?
baada ulivyopanga.
Ndio.
Hey, mimi naomba nikuulize kwanza.
Akanipigia simu akaniambia, yani hapa usinitafute tena kwa sababu mimi tayari sipo na wewe na mtu mwingine tayari sasa hivi, usinitafute. Niambia bwana, mimi nakukumbuka tu hata salamu. Akakata simu.
Na message ulikuwa unatuma. Na nikuulize, hizo message wakati unatuma ulikuwa unamwambia nini?
Yani mara moja moja ujue
Ulikuwa unaomba msamaha?
yani kama kumsalimia tu, kumsalimia na kidogo hata kidogo ni arudishe hata moyo kwamba labda namna gani, ujue bado namuhitaji pamoja na vyote vile kwamba kabeba vyombo na nini, lakini bado nikawa namuhitaji. Ila baadaye nikapata kazi maeneo ya Upanga.
Yeah.
Siku moja wakati natoka kazini, ilikuwa ni usiku saa 3, nikakutana naye nao.
Hapo ushapanga chumba? Ehe.
Nikakutana naye yuko na jamaa ameshikana mkono, wanafanya wote kazi ofisi moja. Nikakutana nao.
That's it.
Nilivyomuona moyo wangu ulishtuka sana. Mara nikamsogelea karibu, nikamwambia vipi? Safi. Mwendo. Lakini baadaye nikampigia tena simu kesho yake.
Ukampigia?
Nilimpigia simu.
Okay.
Akapokea. Akaniambia nitakuja kukuona. Kweli kanitafuta siku hiyo, nimemwelekeza kaja mpaka sehemu nilipokuwa nimehamia. Tukaanza kuongea, tukaongea pale, lakini nilivyomuona the way aliona kama mimi yani mtu wa kawaida sana kwa muda huo, sio kama zamani. Sio kama zamani.
Kivipi?
Yani ni mtu unajua mnaongea kama ana hisia na wewe, lakini kipindi kile hana hisia na mimi kabisa. Anaona kama mtu wa kawaida.
Yaani alivyokuja wakati mnaongea.
Sema nimekuona basi hamna shida mimi.
Na hapo ulikuwa umepita muda gani hamjaonana?
Miezi 4.
Miezi 4.
Naam, miezi 4. Basi nikamsindikiza akaondoka, tukawa tunawasiliana.
Mlizungumzia nini hasa?
Baada ya hapo nilijaribu kumuelekeza kwamba arudishe moyo nyuma, kwa sababu kama ni kukwazana na kuachana na vitu kama hivyo, sina haja na vile vitu tena, ila nahitaji uwepo wake tu, tuanze upya.
Na ni kweli ulikuwa unahitaji hivyo?
Ni kweli nilikuwa nahitaji iwe hivyo. Nilikuwa nahitaji iwe hivyo, lakini naona haikuwa hivyo kutokana na kwamba kwa kipindi kile tena alikuwa ananiomba hela. Tumie hela, naumwa na shida na kusuka.
Na ulikuwa
Wakati huo nishashuhudia na mtu mwingine tayari, lakini nikaona nitakuja kuumia. Wakati huu ni wa kumove on maisha yangu mimi, nikiendelea na huyu. Basi nikajipa moyo nikaachana naye. Huo ndo ulikuwa ni mwisho wa akiomba hela mara ya kwanza natuma, baadaye tena anaomba hivyo, kisha kikuwa ikawa ni hivyo yani.
na ulivyokuwa akiomba hela ulikuwa unatuma?
Nikaamua kuachana naye kabisa kabisa, nikamfuta. Ilikuwa ni ngumu, lakini baadaye iliwezekana. Iliwezekana nikamfuta kama leo.
Ugumu ulikuwa wapi?
Naam.
Ugumu ulikuwaje?
Ugumu ulikuwa ni kufuta kumbukumbu. Kumbukumbu ilikuwa ni ngumu sana kufuta kumbukumbu, lakini nilijitahidi nikaweza. Nilijitahidi nikaweza. Maisha yakawa yameendelea, nikaendelea kufanya maisha mengine. Sikuwa tena na mahusiano naye kwa muda huu. Nilianza kidogo kidogo, basi nikaanza kuvinunua vyombo ndani, jiko na nini, hivyo hivyo. Lakini kwa muda huo sikuweza kuhudumu sana kwa sababu nimetoka kwenye maumivu, nimekaa kama mwaka umeisha, mwaka wa pili ukaisha. Mahusiano kwangu nilikuwa nayaona kama sumu. Lakini baadaye nilikuja kupata faraja ambayo ni mpya tena. Pata mdada fulani, huyu mdada ni mzuri, actually ni mzuri, na nilimuona kama ana maadili ya kidini, maana nilimuona mpaka uso wake ulikuwa na sijda.
Nikaona ni mdada ambaye kidogo akiwa na uoga Mwenyezi Mungu tunaweza tukaenda sawa sawa. Yule mdada alikaa kwangu kama mwezi mmoja, lakini kwa kipindi chote hiko alikuwa hataki nione anapokaa. Yule dada nilijaribu kumuonesha upendo kwa sababu kama wa mwanzo
Yaani alikaa kwako, alihamia kwako kwa mwezi mmoja.
alikuja kwa muda wa mwezi mmoja alikuwa na nikimuelekeza ananiambia tulia, usiwe na wasiwasi, utaenda upaone.
Lakini alikuwa hataki wewe ujue anaishi wapi.
Yule dada ana changamoto yake kubwa kwa sababu alikuwa yuko busy siku zote za kazi, ila Jumapili tu anapumzika. Ile Jumapili akipumzika anadai tumbo linamuuma, afanyi kazi zozote. Nilikuwa namfulia, napika chakula, kila kitu kinaenda sawa sawa. Lakini katika masuala ya Jumapili kwamba yuko ofu, aje asaidie kidogo yale majukumu na mimi anipumzishe hiyo siku. Ikawa ni changamoto. Nikavuta picha nikakumbuka niliyopata nyuma ni makubwa, ndio yanajirudia sasa hivi. Nikamwambia, bwana, kama hujaridhika na mimi, kwa sababu sisi watoto wa Kiislamu bwana, tunatakiwa tufanye utaratibu, tufanye nusura bwana, tukae katika ndoa. Kama umenipenda kweli, uko serious, tufanye katika ndoa. Kwa hiyo kukaa hivi sio vizuri. Akaniambia usiwe na haraka namna hiyo, itabidi uende nyumbani na vitu kama hivyo. Nikamwambia sio tatizo, lakini akawa anajaribu kuona kuona. Sasa nikavuta picha, mwanamke unamfanyia kazi zote, Jumapili anashindwa kusaidia. Je, ndo kama ukishamweka ndani itakuwaje?
Samahani, naomba natamani kujua like kwa uwazi kwamba alikuwa anashindwa kusaidia nini?
Ni majukumu, yapo majukumu kama unajua kuna kupika, kuna kufua, kuna labda kusomba maji, nini, ni usafi.
Mm. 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 Mm.
Yeye hafanyi hivyo.
Afanye.
Nilikuwa nafanya mimi mwenyewe kila kitu, nilikuwa nafanya mwenyewe kila kitu.
Mm.
Sasa ikafikia hatua nikachoka, ikafikia hatua nikachoka. Sasa kuna siku alikuwa anataka kuondoka, akanitafutia sababu. Akaniambia simu yangu imeharibika, naomba simu yako nitumie, kuna mambo mtandaoni natakiwa kutumia. Nikamwambia hii simu na mimi inanisupport mambo yangu, humu kuna beats zangu, humu kuna vitu vyangu vya music na kitu kama hicho. Unaona? Akaniambia sasa wewe mambo ya muziki, mambo ya muziki vitu gani? Muziki ni haramu, Mungu hataki na vitu hivyo.
Mm.
Nikamwambia najua muziki unasema ni haramu sawa, lakini ni talent, na talent ni Mwenyezi Mungu ndo anayekujalia, na unamuomba Mungu anakusaidia, unatoboa. Naomba Mungu anakujalia vitu kama hivi vipo, kasuda zipo tunazisikia watu wanaimba.
Mm.
Unaona bwana, kasuda ni muziki pia vile vile.
Mm.
Unaona? Sasa umesoma madrasa, umesoma ana shahada ya dini, anasema akasoma Mombasa. Sawa, nikamwambia haina shida, lakini simu yangu nishakwambia ina kazi.
Mm.
Akaniambia, nikaenda kazini anitumia message, una roho mbaya. Na roho mbaya. Nakumbuka kuna wakati aliumwa, nilienda nikawa sina hela, lakini nilijitahidi nikafight nikapata. Nikamwambia nenda kapime, kuta sijui ana UTI. Sindano moja nakumbuka ilikuwa 5,000, kwa aliandika sindano 5, nikagaramika zote mahudumu.
Mm.
Yaani nilikuwa tayari ale mimi nishinde na njaa.
Mm.
Lakini aliniambia una roho mbaya sana, una roho mbaya sana. Tena mapenzi huyajui, ukikutana na mimi pita mbali na mimi, mapenzi huyajui.
Hiyo hiyo siku moja kwa sababu ya simu.
Ndikuwa ni sababu nakwambia. Nikamwambia basi kama umenishindwa safari nenda kwako.
Mm.
Kwako wewe si una kwako.
Mm.
Basi ikawa ni safari ameondoka na yeye.
Mm.
Nikasema tukio lingine ili tayari. Basi kama nina mkosi basi ngoja nitulie.
Mm.
Nikaamua kutulia. Basi maisha mengine yakaendelea.
Maisha mengine yakaendelea.
Maisha mengine yakaendelea.
Sasa kwenye hizi experience zote ulizopitia, ulikuwa unafikiria, unahisi ni kitu gani ambacho kimekubadilisha? Haya mahusiano yamebadilisha nini ndani yako? Au yamefanya umekuwaje? Unafikiria nini?
Haya matukio naweza nikasema yamenipa ugonjwa mkubwa sana. Mgonjwa naweza nikasema kwamba sasa hivi naweza nikachukua muda sana ni mpaka mtu nijue huyu ni mtu wa kweli.
Mm.
Yaani ni kwamba simuamini mtu kwa haraka haraka sana, simuamini mwanamke kwa haraka haraka sana. Hivyo, yani simuamini mwanamke kwa haraka sana mpaka sasa hivi.
Kwa sababu ile hali mimi nilikuwa naanza kumwamini mtu kwa haraka haraka kwa sababu nahitaji mtu wa kukaa naye. Kwa nikawa namwamini haraka haraka. Kumbe inanipa shida, inaniletea matatizo baadaye. Kwa sasa hivi kwa kweli simwamini mwanamke kwa haraka haraka. Yaani namchunguza kwa hali ya juu sana. Kwa hiyo
Yeah, so hizi experience zote ambazo umekuwa unazipitia, kuna namna lazima zimekubadilisha kama ulivyosema. Na huyu mwanamke ilikuwa ni mwaka gani ambapo ilifika ikatokea like huyu wa pili ilikuwa ni mwaka gani? Hichi kidonda cha mwaka gani?
ni mwaka jana ilikuwa.
Mwaka jana.
Na ilikuwa ni mwaka jana, tena ilikuwa ni mwezi wa kwanza kabisa.
Mm. Mm.
Mwanzoni mwa mwaka, unafungua mwaka, unaanza na kitu kipya.
Mm.
Hapo nilianza kuyavaa matatizo mapya kabisa. Ndipo nilipompata huyu, kama nilivyokuambia awali kwamba nikaishi naye mwezi mmoja na vimbwanga vyote kama hivyo.
Mm.
Basi na baada ya kuwa naye nimeachana naye, ndo akanipa idea. Kapata hiyo idea ya wimbo niliorekodi wa Sawa.
Sawa.
Kwa nimeurekodi.
Msukumo wa sawa ulikuwa unawaza nini mpaka ukarekodi sawa? Ni kitu gani kilifanya ukawaza ni sawa?
Oh. Ile pale niliwaza sasa kutokana na tukio kama hili, maana ilikuwa na lenyewe pia haliniishi kichwani.
Mm.
Sasa ile nyimbo ninavyozungumzia, nazungumzia kwamba maana kuna nakwambia ukitaka uende sawa sawa, ukitaka ubaki nami, kwamba kuna wakati anataka aondoke, sawa tu aondoke, akitaka abaki na mimi kwa sababu vimbwanga vyake nishavichoka.
Mm. Mm.
Utaikuta YouTube.
Itakuwa YouTube.
Utaikuta YouTube.
Sasa ni hii sawa, like na, ni sawa kama ulivyoimba sawa, ni haya mahusiano yote mawili yameenda ndivyo sivyo. Kuna namna yote ambayo unahisi labda kuna kitu ambacho ulipaswa kufanya ungeweza kuyaokoa,
Kwamba
kwamba kwenye hayo mahusiano yote kuna namna unahisi kwamba kuna chochote ambacho ungeweza kufanya, labda kuna namna yote wewe unajiona ulimkosea yoyote kati yao mpaka kupelekea hivyo?
kiukweli mimi ni binadamu.
Mm.
Mimi ni binadamu, kuna muda labda naweza nikawa kuna kitu nimeteleza, lakini sio kihivyo, kwa sababu mimi mara zote nilikuwa ni mtu wa kumjali na kumthamini. Hasa yule wa kwanza nilikuwa ni mimi mtu wa kufight na kuleta na kumthamini. Siwezi nikapita nikaona kitu kizuri bila kumletea yale aliyofanya. Huyu pia vile vile niliendelea na mwenendo huo. Nikiona kitu kizuri nanunua namletea. Ana shida gani? Sina kitu lakini najitahidi na najikuna na pale inapokuwa nimeweza.
Mm.
Lakini yeye aliniambia tu, tafuta pesa, usipende ndoa za bei rahisi.
Oh.
Usipende ndoa za bei rahisi. Bwana huyu mwanamke alikuwa ni ndugu zetu hapa jirani hapa Bukoba.
Mm. Mm. Ah.
Unajua wale wenzetu wale wamesoma wao.
Mm.
Basi ilikuwa ni hivyo tu, alinitamkia maneno hayo, tafuta hela, usipende ndoa za bei rahisi. Kaliweka kichwani, nikasema hii sio type yangu, maana nikiendelea hapa yatanishinda.
Mm. Mm.
Basi nika sign out, nikaachana naye. Kaendelea hivyo hivyo. Lakini mwanzo wakati tuko na shamla shamla sana, ule ni wakati nilioachia nyimbo ya Sweet Love.
Mm. Mm. Tutaiona, tutaweka actually, tutaput the link, your account na kila kitu.
Sweet Love.
Yeah. Ndio natamani pia watu wanatamani kujua, je, kuna vitu ambavyo au kama hutojali, kuna vitu ambavyo ulikuwa unavifanya mwanzo katika mahusiano yako, katika maisha yako, ambavyo baada ya hizi experience zote umeacha kuvifanya?
Vitu ambavyo tulikuwa
Ulikuwa unavifanya katika yani kuna haya mahusiano, kuna vitu gani hii experience ya kuwa na huyu ikashindikana, huyu na huyu ikashindikana. Kuna
unapokuwa hujafanya jambo fulani huwezi kujua ugumu wake au wepesi wake. Unajua mimi kuwa na mwanamke ndani ya yule nilikaa naye miaka 4. Ndani ya kuwa kwenye mahusiano au kuishi na mtu ndani ya miaka 4 ni experience kubwa sana umeipata, na kuna vitu una gain. Vitu nilivyoweza kugain ni kwamba mwanamke unapokuwa naye ni vitu gani umfanyie umfurahishe. Unapokuwa umemkosea ni vitu gani inatakiwa ufanye ili mradi umrudishe kwenye furaha yake.
Nilikiona kitu kama hicho pia nijifunza.
Mm.
Na mwanamke ni mtu aina gani anapokuwa anataka kubadilika. Yaani unajifunza kwa kweli kwamba mwanamke kuna muda wakati wote anaweza kukubadilikia. Wakati upo katika furaha kuna muda wote ambapo na kuna kitu nikajifundisha kwamba mapenzi siku zote hayana formula. Kuna wakati yanabadilika. Kuna nyimbo fulani ya Joh Makini nakwambia mapenzi si kulima vanila ama kucheza na mpira.
Mm.
Kwa hiyo kweli hayana formula. Nilijifunza hicho kitu kwamba unapokuwa na mtu tambua kuna baadaye unaweza ukaachana naye. Kwa unapoachana naye usishangae. Ndio kitu ambacho nilijifundisha kwamba unapompenda mtu tambua kuna kesho unaweza akakuchukia au akaondoka na vitu kama hivyo.
Mm.
Ila lakini siku zote mimi ni mtu wa kuonesha upendo tu kwa yule mtu ambaye ananipenda, kwa sababu anakuambia usiyatangulie matatizo kabla hayajakufika. Japokuwa nitakuwa naye niko naye makini, ndio hivyo.
Mm.
Tunarejea kule ambako wenzetu walisema kwamba ishi naye kwa akili.
Mm.
Nimepata confidence, kiukweli nimepata confidence kutokana na hayo yote. Naweza nikaishi na mwanamke nikamwangalia kwa siku ya kwanza ninavyokutana naye, ya pili nikaendelea kumwangalia kama labda haya matatizo nilichokiona labda baadaye kinabadilika, namwangalia kwa makini. Na kuwa na experience hiyo nimeipata kiukweli.
Mm.
Nashukuru kwa yote kwa sababu we are learning through the mistake. Bila kufanya makosa huwezi kufanya kitu kizuri.
Yeah.
Kuna watu wamedondoka wakainuka, wamedondoka tena wakainuka, ndivyo maisha yalivyo.
Mm.
Japokuwa inaumiza kweli.
Sana. Sana.
Ndivyo yalivyo maisha.
Mno.
Nimejifundisha kitu kama hicho. Kwa hiyo mpaka sasa hivi naendelea na maisha yangu, na ile kazi ndio ipata kule ndo naendelea nayo.
Mm.
Tunaendelea japokuwa unakuta niko Upanga kule, ni polisi jamii.
Ya upanga. Mm. Yeah.
Wanajua watu polisi jamii ni watu aina gani.
Mm. Sawa. Ikitokea mtu akawa kwa bahati mbaya amejikuta, maana sio nzuri, sio hali nzuri mtu kujikuta akaingia kwenye situation kama unapitia, ndiyo ni maisha. Ikitokea na yeye ameingia, afu akawa anakuambia labda yupo kwenye zile hatua za mwanzo, anaona mambo hayaeleweki, wewe unaweza kumshauri nini?
Yuko katika hatua za mwanzo anaona
Kwamba yupo na mtu bado hajaachana naye, ila anaona kama
yupo naye inatokea.
kwa experience yako utamshauri nini?
Mimi cha kumshauri pale, kwa sababu mapenzi ni upofu, kwa sababu yeye atakuwa mimi moja kwa moja ni kwamba mapenzi yasimtawale.
Mm.
Inatakiwa mapenzi yatawale yeye. Unajua kuna watu unakuta mapenzi yanawatawala kiasi kwamba hawezi kufanya chochote kwa yule mwanamke hata akimfanya vipi. Hiyo baadaye inakuwa ni shida. Ndio maana unakuta watu wanawatesa wazazi wao. Haupo, mwanamke anamtesa mzazi wako, ukirudi huwezi kusema chochote.
Mm.
Mwanamke anakufanya hivi kimya, huwezi kusema chochote. Mapenzi yasikutawale. Wanawake ni wengi sana, lakini cha msingi umpate yule ambaye ni sahihi kwako. Kisichokuwa sahihi kwako, achana nacho.
Achana nacho.
Usiyaforce mapenzi. Unapoyaforce mapenzi inakuja kuwa shida baadaye. Kwa nini mtu akunyanyase? Kwa nini mtu akutese? Maisha yanatufundisha, maisha yenyewe yanatutesa haya maisha sasa hivi.
Mm.
Lakini kwa nini mtu naye akutese? Achana naye, achana naye.
Mm.
Unapata muda wa kuanza kumchunguza. Unaona anafanya hivi. Yale mapungufu madogo madogo unayoweza kuyachukulia kawaida, baadaye yanaenda kuwa mambo makubwa. Refer the atomic structure, the smallest particle which can take part in chemical reaction.
Mm.
Kwa hiyo vile vitu vidogo vidogo ambavyo unaweza ukavidharau kwa leo, kesho inakuwa reaction inatengeneza kitu kikubwa.
Mm. Yeah. Ina maana kuna vitu vidogo vidogo ulikuwa unaviona.
Ni kujifundisha vitu kama hivyo. No. Mimi nilivichukulia kawaida.
Mm.
Unajua kuna wakati mwanamke unaweza ukamjua hata kwa siku mbili.
Mm.
Unaweza ukamjua kwa sababu kuna namna uwaga wanakuja wanajifunika sura ya upole, ukimuona ni mtaratibu. Tena kuna wengine hao kama wenzetu tunaona wanavaa mpaka nikabu vile, ukiwaona yaliyokuwa yamefichwa humo ndani ni makubwa sana. Maana Mwenyezi Mungu anasema anawazungumzia hawa watu, anawazungumzia Samahani kidogo, kuna sura moja inasema ole wao wale wenye kung'ong'a kisogo na wale wenye kutafuta mali zisizokuwa za halali. Ipo katika sura inaitwa Surati Humaza, wailul likulli humazatin lumaza idha jamaa lahu muhaddada. Ile anazungumzia mle kwamba wenye kutafuta mali zisizokuwa za halali na wale ambao wenye kung'oa kisogo. Kung'oa kisogo anazungumzia wale watu, anaondoka mtu unamsema huko. Kwa hiyo wale wanakuja wamejifunika kwamba sura ya upole na vitu kama hivyo, baadaye anakuja kuonesha makucha yake. Hata kama vile unajua kuna namna mwanamke anaweza akafanya kuna akakosea kabisa, ili afiche, anakuambia oh, jamani baby samani na nini, kwa sababu kishagundua wewe unampenda kwa kipindi kile pale, kwa huwezi kugundua kama akafanya. Tambua kile alichokifanya kwa muda ule, anaanza oh samani na nini, noti. Noti. Baadaye inapokuja kuendelea kutokea nyingine tena una noti. Baadaye kinavyokuja unaona yanaendelea, kazi ipo hapa tayari.
Kazi ipo hapo.
Acha mapema. Unajua unavyoanza kuona kipele, si kipele tu kimeweka, baadaye kinakuwa, baadaye jipu, ndio mambo yanaanza kutafuta kutumbua jipu, mara kidonda kinakuwa kikubwa. Ni kama barabara, umeenda shimo, kishimo kinakuwa kidogo, magari yanapita, yanapita. Baadaye ile shimo linakuwa kubwa, magari yanakwepa, yanapita pembeni.
Yeah.
Sasa usifikie hatua iwe hivyo. Usipoziba ufa utajenga ukuta. Ni kuwa makini sana, ni kuwa makini na vile vitu vidogo vidogo, kutokuvidharau, mapenzi yasikutawale.
Mapenzi yasikutawale. Unaamini, okay. Unaamini kwamba unaweza ukakutana na mtu ambaye akakupenda kwa dhati kabisa? Unaamini hilo? Imani yako ikoje kwenye hilo?
Siwezi nikakataa kwa sababu waliopita huenda sio riziki yangu, lakini kama anaweza akawepo, na imani ipo siku.
Wow.
Na imani ipo siku, kwa sababu hata maisha anayoyapitia sasa hivi, kuna watu wana kazi nzuri, wanalipwa mishahara mizuri. Kuna watu wengine nimesoma nao mpaka sasa hivi wana kazi nzuri, lakini mimi niko hapa. Kwa hiyo naamini ipo siku nitafikia hatua fulani, na mimi nitakuwa mtu mwingine. Kwa hiyo hata kwenye mahusiano pia ipo siku nitapata mtu anayenipenda, hilo naliamini.
Yeah.
Hilo naliamini. Na mtu anayekupenda utamjua tu, kwa sababu kuna wakati mwingine sio muoneshe mazuri tu. Nataka vocha unatuma. Nataka na shida 50,000 unatuma. Mwenzio wewe mshahara wako ni 120,000, lakini mwanamke anaomba 50,000 na siku mbili mshahara ukipokea unatuma ile 50 yote. Kuna wakati mwingine muoneshe maisha yako wazi yalivyo, uhalisia wako.
Uhalisia wako.
Wengi tunafeli kwa sababu ya kuonesha maisha yalivyokuwa ya tofauti. Bwana, mimi maisha yangu, mshahara wangu ni huu unapata, kipato changu ni hichi, muoneshe tu wazi. Kwa hiyo naomba vocha, si ninayo 1000 ninayo hapa ya kununua vocha, lakini sina leo, sina, kesho kutwa nitakuwa nayo, nitakutumia. Anayekupenda atakwambia sawa, usijali, lakini hata kama baadaye nitapata pia nitakujulisha.
Yeah.
Kweli baadaye akipata, bwana usijali, mimi nishapata, au akakuvumilia ukapata hivyo. Na imani kama anakupenda, ikifika siku mbili tu kweli aje akukumbushe tena ile vocha vipi. Utaona tu mwenyewe.
Utaona.
Mpime saa nyingine, mpime tu. Na imani asilimia nyingi sasa hivi, naomba vocha kwa sasa hivi sina. Basi atakufokea huyo. Utatetemeka, unasema umpati mtu wa kweli kwa staili hiyo.
Yeah.
Amekufokea, kaa kimya.
Kama ni wa kweli itabaki. Sawa. Sasa naomba kabla sijafika mbele zaidi kidogo, kabla sijawind, nilikuwa naomba kujua kwamba the situation ya maisha uliopitia nyumbani.
No.
Umeona mama ana struggle, umeona kaka akikusupport, umeona dada akikusupport. Unaongeleaje hiyo situation?
Kwa sababu ninafurahi kwa sababu sisi watu ambao wana baba tofauti alafu wakapendana kwa staili hii, mimi ni mfano ambao ni wa kuigwa kwamba nitakiwa familia nyingi ziwe hivi. Kuna watu wana baba wamezaliwa na baba mmoja na mama mmoja, lakini zile familia mifarakano ipo. Kwa hiyo ila haipendezi, lakini sisi baba tofauti tukapendana. Nakumbuka ni mwaka jana, mwaka mzima dadangu kaumwa.
Mwaka mzima.
Nakumbuka ndo alikuwa na control pale nyumbani kila kitu. Alikuwa amesha move kidogo. Mimi dadangu hajabahatika kusoma hata darasa la kwanza, lakini ni mtu anafanya biashara Endesha na akili nyingi sana. Akusoma kutokana na kwamba kipato hamna, uwezo hamna, maana kusoma.
Mm.
Mungu amsaidie sana. Kwa hiyo mwaka mzima ameumwa, kauza kiwanja, kauza vitu pale, mbuzi wake kauza ili ajitibie tu matibabu.
Amen. Amen. Mm.
Mimi ndo nilikuwa sasa naanza sasa kipindi hicho ninatuma hela nyumbani mwaka mzima, mama unga umeisha huku kidogo nimetuma, hiji 20,000 nimetuma, hivi na hivi nimetuma. Sio kama na kipato kikubwa sana, mimi kipato changu ni kidogo kidogo sana, lakini najitahidi.
Mm.
Tuwapendeni wazazi, kwa sababu mzazi wako, nakumbuka nilikuwa nikituma, anambia nashukuru sana mwanangu na vitu kama hivyo, huku kidogo napata.
Mm.
Kwa sababu mimi kuna sehemu, kuna issue nafanya mbali na ile ninayofanya, kuna sehemu nikifanya naweza nikatoka hata na 10,000, 15,000 na vitu kama hivyo, kile nachopata na natuma nyumbani.
Yeah.
Kwa hiyo nashukuru, akiniombea dua napata.
Amen. Mm.
Akiniombea dua napata. Kwa hiyo nashukuru dadangu sasa hivi anaendelea vizuri, kasharudi nyumbani pale, ndo kwanza sasa anaanza kufanya kidogo biashara kwa sababu msingi wote aliua, lakini ndo taratibu hivyo hivyo, ila bado naendelea kusimamia hivyo hivyo.
Ameanza. Mm. Ameanza kupona.
Sasa hivi kesha kuwa sawa, ila sasa msingi ndo unakuta
Mm. Yeah.
ana ni kidogo tu, ili mradi kununua tu chakula pale nyumbani maisha yaende.
Mm.
Hivyo na mimi huku najitahidi natuma, ndo maana hata kutafuta tena mwanamke kuweka ndani aje anisumbue tena, bora tu nisaidie familia yangu nyumbani kidogo kinachopatikana, wakati ambao sina kabisa, kwa radhi nikope nyumbani angalau maisha yaende.
Kweli.
Unaona bwana, ni hivyo. Lakini mwingine inayosikitisha ni kwamba kakaangu mimi yuko separate sasa hivi na mama yangu.
Yeah.
Sijajua kapatwa na nini, lakini ndiyo maisha. Nimekuwa separate na mama yangu.
Kwa ugomvi.
Kuna kitu siwezi kuzungumzia, lakini ndio hivyo kwamba, lakini yuko separate na mama yangu sasa hivi.
Yeah. Tunaheshimu hilo, usijali.
Mzazi akosei, lakini alichokifanya ndugu yangu ni hivyo. Kwa hiyo mimi ndo nasaidia kiasi kikubwa.
Yeah. Naomba nikuulize kabla, okay. Kabla tujafika ku wind up, tumemzungumzia mama, kaka, dada na hivyo. Baba, uhusiano wako na babako kwa sasa ukoje?
Kama unavyokumbuka kwamba nilizungumza baba hakuwa na yani ile morali sana ya kunihudumia na vitu kama hivyo.
Mm.
Nakumbuka wakati nimeanza nilikuwa na yule mpale, nilikwenda nyumbani kumtafuta mzee nimsalimie. Nilimtafuta kijiji cha jirani ndani ndani huko kweli nikampata.
Mm.
Alifurahi kuniona nikiwa mkubwa, nikamsalimia na nini. Basi kiufupi babangu ni tungi, pombe, ana habari kabisa. Hata mke wake mwingine mkubwa hana shida naye, ana mwanamke mwingine huko anazurura naye.
Mm.
Kwa hiyo huyo mtu ni ngumu sana hata kunifuatilia. Kwa mpaka sasa hivi sijui yuko hai au kafa, kwa sababu mawasiliano naye sina.
Na hii hali, hii situation, hii hali ya kwamba baba tangu unakuwa mpaka sasa hivi, tangu mdogo mpaka sasa hivi umekuwa kabisa, unajitegemea, unaendesha maisha yako, bado hajaweza kuwa katika maisha yako. Unaweza kunielezea huwa inakufanya unajisikia vipi na unawazaga nini?
Ninachokiwaza mimi, kwanza naomba kabisa nisije watoto wangu wakapitia hichi ninachokipitia mimi, kutokuwa na baba, ukaribu wa baba.
Mm.
Ila nabaki tu kusema kwamba mama ni muhimu sana katika maisha. Mama acha apewe sifa yake.
Mm.
Acha apewe sifa yake. Mama ni muhimu sana, ndio kitu ambacho nakiona kwa sababu mpaka alivyoniweka mpaka sasa hivi, na nikiumwa yeye kule na yeye anaumwa. Kwa hiyo mama ni muhimu sana katika maisha, ndio kitu nilichokiona.
Mm.
Ila pia ndugu zangu wale nao kuna baba zao walishafariki wote, isipokuwa mimi tu ndo baba yangu, sijui na yeye kwa kweli sijui, ila wale taarifa nilikuwa nazipata walikwenda kwa baba zao.
Mm.
Dadangu mimi yeye alikwenda kwa baba yake na hivyo, ila dadangu mmoja yule mwenyewe kabisa naye baba yake alikufa bado mdogo, fariki mdogo kabisa.
Mm.
Kwa hiyo mimi tu ndo nilibahatika kwenda kumwona babangu, ilikuwa ni miaka 2 iliyopita.
Yes. Ay, unajua hichi kitu ninachokifanya kinakaa mtandaoni, like online, nini hizo platform mbalimbali za online.
Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa sana kikaishi muda mrefu na hivyo. Pengine ikatokea mzee akakiona na hivyo. Nataka nikuulize kwamba mfano ikitokea baba yako akakupa nafasi ya kuongea naye, kuzungumza naye na stuffs kama hizo, kuna chochote ambacho ulikuwa unatamani kumwambia au kumuuliza au una maswali gani kwake?
Mzee kitu cha kumwambia ni kwamba mimi nipo bado napambana, nipo napambana kwa sababu yeye kujiweka separate na mama yangu akikuwa chanzo cha mimi yeye kumsahau. Nilimtafuta nikampata, tukazungumza mpaka nikaondoka tena, lakini sijui yeye ni kwa sababu gani ameshindwa hata kwenda kumuona mama nyumbani. Kwa hiyo ningeomba tu achukue hatua kwenda kumuona mama nyumbani na tuendelee kukumbukana tu.
Okay. Baada ya miaka 10 labda hii inaweza ikawepo na hivyo au 20 mingi tu baadaye. Wewe kama wewe unaweza ukajiahidi nini? Unaweza ukajiahidi nini wewe kama Issa ukijitizama, yani unajiambia nini?
Mimi cha kujiambia mimi yani, mimi Mungu tu anisaidie. Anisaidie na najaribu kufocus, hakika nitafocus mpaka hatua ya mwisho. Mpaka niwe mtu fulani baadaye. Na imani kipaji changu kitanitoa.
Yeah.
Kwa sababu hakuna kitu kingine ninachokitegemea zaidi ya kipaji changu. Kwa sababu talent nilionayo ndio hakika siku moja itanifikisha sehemu.
Kabisa.
Ndio kitu kama hicho.
Ukitokea hapa nimekaa mimi nileka hapa nikawa ni Issa.
No.
Issa Melody nileka hapa. Wewe ungemwambia nini huyo Issa?
Asikate tamaa. Asikate tamaa. Aendelee tu kufocus kwa sababu kama siku ya kutafuta unayo basi hata ya kupata inakuja. Na siku zote wakati mafanikio yanakuja, magumu yanazidi. Magumu yanazidi kwa sababu kuna namna Mwenyezi Mungu anakupima imani yako. Anakupa magumu mengi ili aone imani yako.
Yeah.
Kwa hakika hamna kukata tamaa. Ipo siku unafikia mafanikio. Ipo siku unafikia mafanikio. Kwa mimi kama, kwa sababu kitu ni kwamba mimi nafanya music ndio tuna rekodi mitaani kama hivyo, kazi zingine ndio hizo tunaweka mtandaoni. Lakini unakuta tunahitaji support ya kumove, tuende sehemu watu watujue na vitu kama hivyo, kama leo tuko Swahili Connect hapa.
Asante.
Kwa hiyo ni vitu kama hivi pia vinaweza vikasupport mambo kwenda mbele. Kwa hiyo nipate vitu vingine zaidi kwamba siku moja watu wanakuona East Africa pale, watu wanakuona Wasafi, watu wanakuona tuna redio yetu sasa hivi pale.
Na inawezekana. Yeah, I mean, asante.
Tuna redio yetu, tuna TV
Lakini pia Issa anatakiwa asifanyaje?
kwa King pale.
Issa anatakiwa Issa Melody anatakiwa asikate tamaa. Afocus kama ulivyosema.
Ndio, kwa sababu siku moja nionekane Crown FM pale, nione ni Crown TV pale kwa King.
Kabisa. Wow. Yeah.
I promise kwamba siku moja lazima. Kwa hiyo naamini ipo siku, kwa sababu mimi bwana nampenda sana Alikiba.
Yeah.
Nampenda sana Alikiba kwa sababu Alikiba ni msanii ambaye tuseme kwamba ni anakuwa kama my role model kwa sababu jinsi anavyoimba uimbaji wake na utunzi wake na the way jinsi anavyoishi.
Shabiki. Oh.
Jinsi anavyoishi. Kwa hiyo ni kitu ambacho mpaka wasanii wake, kwa mfano Keituga ni mtu ambaye nilikuwa naye wakati nimekuambia mwanzo, nilikuwa naye. Na wakati na rekodi nyimbo yangu ya mapenzi gani alikuwepo, lakini ndio hivyo wakati wake ulikuwa umeshafika akachomoka.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo
Na ni swala la muda. Kwa hiyo naomba nichukue fursa hii au nafasi hii kwamba inawezekana kuna watu wanatamani kufahamu zaidi, wanatamani kukutana na wewe kwa namna moja au nyingine, kushirikisha kazi, kujua kuwa tu karibu na wewe. Naomba uniambie wanakupata vipi, wanaanzia wapi? Kwanza niambie kwa nini wanatakiwa wasikilize mziki wako.
Kwa nini unatakiwa ufuatilie sanaa yako?
Kwanza kabisa, mziki ni burudani. Mziki ni burudani kwa sababu mi naamini kama mziki usingekuwepo katika maisha yetu ya leo, basi wangekuwa watu bored sana. Na sanaa unakuta wanasema kwamba sanaa inaelimisha, inaburudisha na vitu kama hivyo. Basi mziki pia ni miongoni mwa vitu vya sanaa. Sanaa, huu mziki pia watu wanaburudika. Kwa hiyo mziki ungekosekana, watu wasingejifundisha kitu, wasingefanya hivi. Unaona? Kwa hiyo wanapokuja kunifuatilia mimi naimba nafanya mziki ndio. Kwa hiyo wataburudika, watajifundisha pia, watamjua msanii mwingine anayekuja ndio huyo hapa Issa Melody.
Na wataipata melodi yako. Okay, unapatikana vipi? Sasa hapa naomba uongee na watazamaji.
Napatikana YouTube kwa jina la Issa Melody Classic. Napatikana Instagram Issa Melody Classic TZ. Napatikana TikTok kwa jina hilo hilo Issa Melody Classic TZ. Na kwa mawasiliano pia vile vile utayaona hapo kwenye chini ya video yetu hapo, utakuwepo mawasiliano yote, tutaweza kukutana.
Sawa.
Ndio.
Sawa. Na pia tutaweka direct link ya kwamba katika hizo akaunti zote ukibofya tu hiyo link hapo chini kwenye description inakupeleka kwenye, kama ni Instagram, kama ni YouTube, kama ni wapi, kila kitu. Kiukweli kabla sijafunga, kuna chochote ambacho tulipaswa kukizungumzia ambacho hatujakizungumzia, au kuna chochote ambacho unatamani kukigusia ambacho hatujakigusia?
Katika vyote nahisi niongee kwa sababu hatuwezi vikaisha vyote. Haviwezi vikaisha vyote, ila kwa wewe Judith, kama kuna kitu umesahau kuniuliza pia, unajua wewe pia ndo
Na kuita siku nyingine. Kwa nini? Yaani ikitokea kuna kitu nimesahau siku nayokumbuka, lazima tukutane tena na tufanye tena episode nyingine watu waweze kusikia.
yeah. No. No.
Binafsi napenda kuchukua fursa hii kukushukuru sana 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 kwa muda wako, kwa kutuvumilia. Najua tulipanga hizi appointment mara nyingi sana sana, hata sikumbuki ni mara ngapi na zikawa tu tunashindwa kufanya, lakini leo tumeweza. Umekuwa mtu mwenye moyo sana.
No.
Yeah, yani naona ndo hulka yako, ndivyo ulivyo, na kama tunashukuru.
Naam, kwa sababu mimi pia nafurahi sana kujoin katika channel hizi hapa Swahili Connect, kwa sababu na imani wengi wataniona, na vitu kama hivyo.
Usijali, nafurahi. Tumebahatika.
Timu nzima ya Kings kama itaniona pia. Bwana Vanilla pale, ukiniona Vanilla, unamjua Vanilla we?
Watakuona.
Unamjua Vanilla?
Yeah. Kiba huyo, zao lake King Kiba.
Unamjua Vanilla eh? Unamjua? Nyimbo gani ya kwake unaipenda?
Nyingi mno.
Nyingi, moja tu.
Wewe unataka uniambukize sasa. Unataka uniambukize kwenye mapenzi yako na ile familia.
Moja tu unapenda kile.
Mimi sikatai, mimi nawapenda.
Ukatai. Hamna kaimbo unasikiza. Nataka nikuimbie hapa saa hizi.
Wewe usijali, usijali, ngoja tufunge.
Asante.
Nashukuru sana. Imekuwa tumejifunza vingi, tumeona vingi mtazamaji, kama ambavyo umeona, na huyu alikuwa tuko naye leo anaitwa Issa Melody.
No.
Binafsi nimeguswa na vitu vingi. Inabidi ujifunze, kuna muda wa kushikilia, kuna muda wa kuachilia, sio tu kwenye maisha, sio tu kwenye mapambano, hata kwenye mapenzi, kwenye mahusiano na kwenye mambo mengi sana sana sana. Lakini nimependa kwamba mbali na yote hayo ambayo amepitia, ujumbe gani anao kwa Issa Melody ni kwamba asikate tamaa, aendelee kufocus. Kwa hiyo na wewe tafadhali chukua fursa hii, nenda kwenye comment, tuambie kwamba ni kitu gani, what is your take home of this episode today? Kitu gani ambacho umeona kwamba kwenye hii episode nzima kipo ambacho unaona kwamba kimekuwa ni cha thamani kwako. Naamini katika hii episode ya leo inaweza isimguse kila mtu, lakini yupo ambaye imemgusa, na hilo ndilo lengo letu sisi kama wanafamilia wa Swahili Connect, sisi kama sehemu ya Swahili Connect, kwa sababu hapa hautizami tu channel, hautizami tu video, bali unakuwa sehemu ya moja kwa moja ya Swahili Connect. Asante sana kwa kuwa na mimi mpaka saa hii. Asante kwa kutufuatilia, asante kwa kusubscribe, asante kwa kuwa sehemu ya kuhakikisha kwamba hii familia inazidi kuwa kubwa zaidi na zaidi. Mungu akubariki. Nashukuru sana. Jina langu ni Judith Isack. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike, kucomment. Comment yako ni muhimu sana and everything. Kwa heri, tukutane wakati mwingine.